Ripoti yake na vitu kama hivyo. Tukio ambalo la kadi nyekundu ambayo alionyeshwa mchezaji Derrick Mkombozi, beki wa kati wa timu ya Namungo, ikionyeshwa wengi wamezungumza ama amempiga ama ametoa alitukana na vitu kama hivyo.
Maneno machafu.
Lakini sasa tuko na wachambuzi hapa,
Na tukio hilo hilo ndo likapelekea sasa, kwa nini kama lilifanyika ndani ya 18 haikutoka penalty, inakuwaje?
ndio, naam.
Na vitu kaa hizo.
Sasa huko kwenye penalty na nini, watu ilieleweka kwamba mwamuzi alikuwa na makosa, lakini hapa tutasikia pia kwa namna nyingine ambavyo wachambuzi wanaliweka, lakini hapa za ndani ya hizi za kikachero ambazo zimefanyika na kuweza kupata kufahamu ripoti ya mwamuzi ambayo ataiwakilisha yeye kwa lile tukio. Tuanzie hapo Wilson John Oruma, kwa sababu watu bado hawaelewi mpaka sasa, alipiga, alitukana, alimnyoswa mwenzake, ilikuwaje?
Hapo kwenye kumnyoso hapo. Hapo.
Kwenye kumnyoso.
Inasikitisha sana.
Kuna nini taarifa ambazo unazo?
Yeah, okay. Sasa kwa mujibu wa taarifa za awali,
Ndio,
kwa sababu sasa hivi moja kati ya ripoti ambazo zinasubiriwa sana ni ripoti ya mwamuzi Jafet Smart kutoka Katavi,
Smart boy.
Smart Boy ambaye ndo alikuwa mwamuzi wa kati kwenye mechi ile ya Namungo dhidi ya Simba. Ni moja kati ya ripoti ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana sana sana. Sasa kwa mujibu wa taarifa za awali
Taarifa za awali.
ndio.
Okay.
ambazo zinatoka kwenye ripoti ya mwamuzi, taarifa zinasema
Ambayo ripoti ya mwamuzi anaipeleka kwenye kamati ya waamuzi.
kwenye kamati ya waamuzi, yes, si ndio?
Sawa sawa.
Mwamuzi ameandika vitu viwili kwenye ile ripoti. Ameandika tukio la Derrick Mkombozi kumpiga Leonel Ateba, ambalo hili tukio ndo wengi wameliona vibana, lakini ameandika tukio hilo la Derrick Mkombozi kumnyoso
Ndio, ndio.
Kumnyoso.
Leonel Ateba.
Kwa hiyo yote mawili yamefanyika kwa wakati mmoja.
Yes. Sasa tukio ambalo wengi tumeliona kwenye television ni ile tukio la Derrick kumpiga Ateba.
Kwa hiyo lipi lilianza? La kumnyoso au la kibao?
Tukio ambalo limeanza ni tukio la kumnyoso, si ndio?
Okay. Kwa hiyo lilipita kama upepo ndo watu wakaenda kuona lile la kupigwa kibao.
Sasa kulikuwa na conversation hapo, ndo Derrick akawa ame react kwa kumpiga Ateba, si ndio?
Ndio,
Na ripoti inasema zaidi kwamba kulikuwa na tukio la kona mwanzo, si ndio? Derrick Mkombozi na Ateba wakawa wameshikana pale ndani ya box, wameshikana sana, umeelewa? Ateba akaripoti kwa mwamuzi, si ndio? Kwamba bwana huyu jamaa unamtazama.
ndio.
Sasa mwamuzi akaenda akawaambia, jamani, hii ni football fair play, ninawaangalia. Hiyo ni tukio lilivyotokea kwenye kona ya kwanza. Sasa ilivyokuja kwenye hii kona ambayo sasa ndio imezua huu mjadala wote, pamoja na vitu vingine ambavyo mwamuzi alikuwa anavitazama, lakini concentration yake kubwa ilikuwa kwa Leonel Ateba na Derrick Mkombozi.
Mkombozi.
Umeelewa? Kama mnakumbuka ilipigwa ni short corner kwa Shomari Kapombe, si ndio? Kukaa kumetokea movement kubwa, watu wanakwenda kufuata mpira. Unaelewa?
Ndio.
Sasa hilo tukio ndio likawa limetokea la Derrick Mkombozi kufanya kile ambacho amekifanya. Na ndio maana ukiangalia mwamuzi wakati anakwenda kwa Mkombozi na Ateba, anamwambia Mkombozi, nimekuona. Kama ukiangalia vizuri ile video clip,
Video.
Ndio.
anamwambia nimekuona.
Ameweka ishara ya vidole vyake kwenye macho.
Yes. Mimi wenzake wengine wana react bwana, hii ni kadi kama sasa ambavyo Ambavyo wengine tumereact baada ya kuona lile tukio, si ndio?
Ndio.
Lakini hem, tazama pia reaction ya Derrick Mukombozi baada ya mwamuzi kumwambia bwana, nimeona ulichokifanya.
Ndio.
Alitulia.
Alitulia.
Na kubishia red card kabisa.
Alitulia na hakubishia red card, akaweka mikono yake kichwani, si ndio? Kwa maana alijua ni kitu gani alichokifanya.
Alichokifanya Na aliyefanyiwa.
Na angalia pia reaction ya Ateba. Ateba amereact kwa kuruka na aliachana kabisa na movement za mpira, mpira ukapita, si ndio?
Ndio,
Yeye akawa anamtazama Derrick Mukombozi usoni, si ndio? Ni kama anamshangaa huyu bwana vipi?
Tumefika huko kweli?
Umeelewa? Na
Kwa goli hizi 8 sijui 7.
Na unajua kwenye ile moment mimi binafsi kusema kweli nimpongeze Ateba.
Ingekuwa mwingine pale.
Yani ingekuwa ni mimi
Lingezuka.
umeninyosa pale kwenye box.
Unajua shida ni moja. Kitendo cha mtu kumnyoso mwenzake huwa ni cha ghafla. Wewe ulionyosiwa pale unashtuka, ule mshtuko hata nguvu unakosa.
Yes.
Yaani hata nguvu yenyewe ya kureact unakosa.
Sasa huyo ni mwingine, nguvu anakosa, mwingine akuachi.
Tunu.
Abdurazak.
Sasa ndo nasema ingekuwa ni mimi.
Mwingine Mwingine akuachi.
Of course mwingine akuachi.
Hata wewe ungeshtuka Wilson, ungeshtuka.
Mimi ningestuka.
Yaani sio kushtuka tu.
Lakini wakati huo mtu hana meno. Yaani wakati huo mtu hana meno. Nakwambia yani.
Sasa ungeikosi timu yako. Sasa ukishampiga mtu maana yake mechi tatu hizo
Potelea mbali.
Hicho.
unafungiwa sasa.
Potelea mbali. Lakini wakati huo mimi nishamtoa mtu meno. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya awali ya muamuzi.
Na mimi nataka niongee kuhusu mwamuzi wakati.
Ndio.
Jafet Smart, mimi sikupata huo wasaa wa kumchambua. Tukio moja peke yake ambalo nimeliona amekwenda tofauti ni tukio la madhambi alifanyiwa Jacob Masawe. Na alipofanyiwa Jacob Masawe na Brother Kamza, ile movie ilienda mbele. Mringo alimkwatua Ladack Chasambi. Ilivyowekwa faulu tu, wachezaji wa Namungo wakawaka sana. Nyoni akanamwambia kuna faulu umeiacha pale juu ya Masawe. Mbona hii umeiona? Pale mwamuzi alikosea. Lakini ile jazba ya wao kuona double standard ya dakika ile ya 9 ya ngapi haikuwa na uhalali wa kwenda nayo mpaka dakika 90. From there matukio yote mwamuzi alikuwa sahihi. Walitoka mchezoni Namungo wakawa na kuwatua wachezaji wa Simba. Kuna time walimpush Jean Charles wakakataa ilivyokuwa foul wakati ilikuwa foul.
Yeah.
Kuna time Nyoni anamvuta Kapombe penalty wanakataa tena.
Pombe, yes.
Tena mwamuzi angeweza kutoa red card zaidi ya moja. Kwa sababu wale wachezaji walikuwa na behave kwake ilikuwa ni kitendo cha utovu wa nidhamu.
Kuna wakati pia Kibailo nafikiri alikwenda kumchota, alikuwa ni sio ni
Daniel Amoah. Yule alikuwa Joshua Ibrahim alienda kumkata Kapombe.
Joshua. Yes.
Ile ingeweza kuwa straight red card nyingine, kadi nyekundu huenda tatu. Sasa yule mwamuzi ile tukio nimeona aliitwa nadhani na fourth official kaenda kutoa kadi ya njano kwa Joshua Ibrahim na alitolewa yule mshambuliaji baada ya watu kumuona vile. Kwa hiyo wale wachezaji wa Namungo kusema eti mwamuzi alitutoa mchezoni kwa tukio la Masawe is not enough excuse. Jamani, ukitaka kuona mwamuzi anapatia, toa kilemba cha Usimba na Uyanga. Kitoe kabisa, ukikivaa saratani utoelewa. Ukikaa upande wa Yanga ukakaa ukataka kuona ili tukio linakunufaisha, hutomuona mwamuzi. Ukikaa Simba ukataka kuona ili tukio linakunufaisha, hutomuona mwamuzi. Mwamuzi anatakiwa umuone ukiwa clean.
Kabisa.
Tupo hapa makao makuu kukuambia mwamuzi anatakiwa umuone clean. Jafet Smart, mimi nadhani hata dabi anafaa kupewa.
Unajua kuna mwanzo
Yule ni smart boy.
Nyoni mwenyewe mwanzo alikuwa anawazuia wachezaji wenzake kama mlimuona. Yaani ile kwamba usiende kumsonga mwamuzi na nini.
Yeah. No.
Lakini ya pili yeye ndo alianzisha.
Yani haikutosha. Yani watu wanasema akwambiaje, nimepata maelezo ya watu kwa hisia kali kwamba yule mwamuzi amechangia kuwatoa mchezoni wachezaji wa Namungo, mwangalie tukio
Yaani yeye ndo alienda kuanzisha kumsonga mwamuzi. Nikasema oho, kumekucha.
Yeah.
moja dakika ya 9 la kuacha foul. It's not enough level ligi kuu kutoka mchezoni haifai.
Yes, na ndo maana unajua baada ya ile tukio, of course mimi niliandika kwamba sikuona vya kutosha ni kitu gani ambacho hasa kilitokea. Watu wengi sasa unajua wakawa wanakuja kutaka kufanya kulinganisha na tukio ambalo limetokea mechi ya Yanga na Black Stars kwamba mbona ile ulisema kuna dalili za match fixing, unajua vitu kama hivyo, si ndio? Lakini kwa sababu sikuona, Na kama kila tukio la kosa la mwamuzi tutasema kama kuna match fixing, basi taarifa za hivyo zitakuwa ni nyingi.
Kabisa.
Moja ya kitu ambacho kilishika kasi kwa muda mrefu ni sakata ambayo lilijitokeza katika mechi ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo FC, Simba akiondoka na alama tatu muhimu, lakini pia magoli matatu yakifungwa katika huo mchezo. Ni sakata ambalo lilihusisha kadi nyekundu ambayo ilitolewa na refali Jafet, lakini likimwendea Mkombozi, mchezaji wa Namungo FC. Kila mmoja alizungumza la kwake. Wapo ambao walitazama tukio ambalo lilijitokeza na kutokuona chanzo hasa kilichosababisha refali aweze kutoa kadi nyekundu, na yeye Mkombozi amezungumza, alipata nafasi ya kuzungumza na kusema kwamba hakumtukana Leonel Ateba Mbida wala hakugombana, hivyo hajui sababu ambayo ilipelekea yeye kuweza kupewa kadi nyekundu na refali. Lakini taarifa ambayo pia imeweza kutoka za ndani ni kuhusiana na ripoti ya refali mwenyewe kuhusiana na hilo. Wanasema kwamba mchezaji wa Namungo aliweza kumnyoso mchezaji Leonel Ateba Mbida, lakini pia kusababisha vurugu ambazo zilijitokeza pale, na yeye tukio aliweza kuliona wazi wazi, licha ya kwamba kwa upande wa Mkombozi mwenyewe amepinga na kusema kwamba hakufanya vitendo vya aina yoyote vya kusababisha kupewa kadi nyekundu. Kila mmoja amezungumza la kwake, kitu ambacho pia kilipelekea kuonesha viashiria vya kama kuidhoofisha Namungo FC na kutaka Simba iweze kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Hivyo kila mmoja amezungumza la kwake kutokana na hili. Na wewe maoni yako tuambie, kwa hili ambalo uliweza kujitokeza, mtazamo wako uko namna gani? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.